Mambo fulani fulani. Na utaona unaposema malaika, let me talk about angelology. Unapozungumza malaika, malaika ni viumbe kama mimi na wewe. Mungu alipoumba ulimwengu, aliumba viumbe wa aina mbili. Aliumba viumbe wanaoonekana, a visible creature, na invisible creature. Wanaoonekana hawa ndio sisi ambao tumevaa miili. Kuna ng'ombe, kuna nini, na sisi wengine wanadamu tumevaa miili. Lakini kuna viumbe wengine aliwaumba ambao hawaonekani kwa macho, lakini wapo, ambao ni malaika. Malaika yoyote aliwahi kuumbwa na Mungu, hata mapepo, malaika wachafu. Kabla ya kuwa malaika wachafu, kwanza alikuwa malaika wasafi. Waliumbwa na Mungu, ni viumbe wasioonekana kwa macho. Kwa hiyo hawaonekani sio kwa sababu ni wadogo, kwamba tunaweza kuwa na magnifier tukawa magnify ili tuwaone, hapana. Hawaonekani kwa sababu ya asili yao ni roho. Hebu sema ni roho. Unaona, lakini sisi na sisi ni asili yetu ni roho, lakini tukavishwa mili. Hii mili ndio inatufanya tuonekane. Kwa hiyo tuna wenzetu kama sisi, lakini nao hawaonekani, lakini sisi tunaonekana. Na sisi tuko kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu ndio maana tunaonekana, ila wao wako rohoni. Na utaona sasa, kwa mfano kwenye kitabu cha Biblia, malaika ambao wamekuwa exposed wako, kuna malaika wachache ambao wametangazwa kitabu cha Biblia. Kwa mfano kuna malaika anaitwa malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli ni malaika wa taarifa. Kazi yake kubwa ni kupeleka taarifa. Is an angel of information. Ni malaika wa taarifa mwenye kazi ya kupeleka taarifa kwa watakatifu wa Bwana. Unapolala usiku na kuota ndoto kwamba shangazi yako wa Ilemela, kwamba mjomba wa Msangano amepata ajali, amefariki, anayefanya kazi ya kukuletea wewe taarifa anaitwa malaika Gabrieli. Mnanisikiliza jamani? Malaika Gabrieli ndio malaika wa information, ni malaika wa taarifa anayefanya kazi. Kwa mfano, una majira mbele mabaya ambayo umetegewa, wewe hujui. Malaika anakuja kwenye ndoto, anakufunulia fumbo la mambo ya ajali atakayokupata, na ndio unaona umepata ajali kwenye ndoto. Mwingine akasema nimemuota mtu fulani jirani yangu kwamba amekufa na anajeneza, lakini akaanza kuomba. Unaona, mtu mmoja ameniambia leo baada ya ibada ya asubuhi, ananiambia nimeota mtumishi, jana kuna ndugu yangu jirani fulani nimeota amekufa na jeneza lake kuna msalaba wameandika. Maanake kuna mchoro huko kwenye ulimwengu wa roho, jirani yako lakini yuko hai sasa, ila kuna maelekezo tayari rohoni yamepita kwamba kuna nyakati mbaya zimeandaliwa juu yake. Sasa Mungu akiangalia kwa watu waliomzunguka, anayeweza kumsaidia ni wewe, anamtuma malaika Gabrieli ndio anakuja kukufunulia siri sasa. Unanielewa eh? Na ndio maana malaika Gabrieli ndio aliyepeleka taarifa za kuzaliwa kwa Yesu kwenye ndoto. Nakumbuka hiyo? Alimwambia